Poleni kwa uvamizi uliofanyika. CCM wanapozidiwa kwa hoja wanakuja kwa vihoja, lakini tuwatumie salamu. Hatutakubali mikutano ya mwenyekiti wa Chadema Taifa kudhalilika. Inaweza ikavamiwa mikutano mingine, lakini sio mikutano ya mwenyekiti wa chama taifa. Hatuko tayari, hatutakuwa tayari, na waelewe hivyo. Na tunasema mchana jioni hii wakome mara moja. Uwezo wa kujilinda tunao, uwezo wa kujitetea tunao. Hatutakubali mwenyekiti wetu adhalilike tena ndani ya jimbo lake. Halmashauri ambayo inaongozwa na Chadema hakuna diwani hata mmoja wa CCM. Wasituchokoze, wasitutie hasira. Sasa hivi tunamuuguza Lissu Nairobi, tuna maumivu ambayo wasitupe sababu ya kupata mahali pa kutolea machungu yetu. Na niwaombe jeshi la polisi mchukue hatua. Haiwezekani vijana wanatafutwa, wanakodishwa, wanakuja wanavamia watu kwenye mkutano wao, mkutano ambao uko kisheria. Wao wana mkutano wao hapo. Wasifikiri tunashindwa sisi kuwaambia vijana waende, itakuwa vurugu hai. Hatutaki hiyo vurugu. Kwa lazima polisi mtimize wajibu wenu, mchukue hatua. Juzi amekatwa mapanga diwani wetu manispaa ya Moshi. Leo wamekuja Hai. Uvumilivu wetu unafika mwisho. Sisi tumejipanga kuliko wanavyofikiria. Kwa hiyo nilikuwa niseme hilo kama mkurugenzi wa chama taifa na ambaye naratibu ziara ya mwenyekiti wa chama taifa. Wenzangu hawatanielewa mwenyekiti akipigwa jiwe. Hatuko tayari na hatutakuwa tayari. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo wana CCM waache kuendelea kutuchokoza. Baada ya kusema hayo, niseme aliyonileta. Diwani wenu aliyekuwa hapa hakujua safari yake anakwenda wapi. Mlianza naye safari mwaka 2015 mwezi Oktoba. Tuliamini tutafika pamoja mwaka 2020, lakini amefika nusu ya safari yake, ameshuka kwenye basi. Ukimfuata unapotea, kwa sababu yeye ameshafika alikokuwa anakwenda. Tuliopanga kufika Bomang'ombe, tuendelee na safari hiyo mpaka tufike Bomang'ombe. Na bahati mbaya anakuja kwenu, anawaomba tena kura za kuchagua diwani mwingine. Kwa nini tusiamini kwamba huyo diwani mwingine naye atawasaliti kesho kutwa? Mkae tena mwezi wa kuanza kufanya kampeni. Badala ya kumalizia mipango ya maendeleo, mnakuwa kila mwaka mnafanya kampeni. Mfundisheni, wasaliti hawana nafasi duniani. Kwa wale Wakristo wanafahamu, Iskarioti alipomsaliti Yesu Kristo, mnajua adhabu aliyojipa, si mnakumbuka? Wasaliti duniani adhabu yao ni kisasi cha Mungu mwenyewe, kwa sababu aliwaomba kura kwa unyenyekevu. Kwa nini hakuja kwenu akawaambia ninatafuta udiwani ili nikapate mradi wa kufika bei? Tunajua bei zao, hata wengine mnaosikia huko ngazi ya taifa tunafahamu bei zao, akaunti zao za benki tunazijua, na wanakosea, ni washamba kweli, wanaingiza fedha kwenye akaunti za benki. Kwa mkiwaona wanatangaza tumeondoka Chadema, sio eti hicho wanachosema, wamefika bei. Jambo la pili, tumekuja na mwenyekiti hapa, mnamwita kaka, ni mbunge wenu wa Hai, mna bahati kuwa naye, lakini mna bahati mbaya moja, chama taifa tunamhitaji kuliko mnavyomhitaji Hai. Ana wiki ya pili sasa na nusu, sikumbuki amewahi kulala lini. Msimfanye aumie, wameshamuumiza sana, ameumizwa sana kwenye maisha binafsi, kwenye biashara, kila siku yuko magereza, kosa hana, sababu amekataa kufika bei. Ameonyesha jeuri ya Machame kwamba Machame hana bei. Sasa hiyo jeuri hiyo niwaombe mkaisimamie wakina mama. Sawa sawa, ndugu zangu. Nimeomba mwenyekiti nisamehe kama nimesema ambayo hukutaka niyaseme. Najua huwezi kujisemea kwa ndugu zako hawa, lakini nimesema ili walau waelewe unapitia wapi, ni kwa nini huonekani jimboni, ratiba yako ni ngumu kiasi gani, lakini naamini watakwenda kukufuta machozi.